Ningesema ni kwamba msitu si wa Mau peke yake, wa Mount Kenya, wa Aberdare, wa Mau. Serikali ya Kenya haina budi ila kuhifadhi kwa sababu ya vizazi vijavyo, maana ndiyo mama ya mito zote. Ukiangalia Mau, mito ya kuelekea Lake Baringo ambayo inaitwa Molo River inatoka katika hiyo msitu. Ndarugu River ambayo inaweka maji Lake Nakuru inatoka katika hiyo msitu. Narok na Waso Nyiro ambayo inaweka maji katika Lake Natron in Tanzania inatoka hiyo msitu. Mara River ambayo inapatia Maasai Mara uwezo wa kuweka wanyama na kuleta mapato katika nchi hii inatoka katika hiyo msitu. Sondu Miriu ambayo ina generate electricity na inaongeza maji Lake Victoria inatoka hiyo msitu. Nyando River inatoka katika mto huo. Kwa hivyo hiyo mto si ya kabila, si ya eneo, ni ya Kenya mzima, ni ya nchi zote ya inayotuzunguka. Kwa hivyo tunasema ni sharti serikali ihifadhi msitu wa Mau pamoja na misitu mingine ili vizazi vijavyo iweze kupata nafasi ya kukua katika hali ambayo tutakuwa na maji ya kutosha kwa matumizi ya binadamu na wanyama, kwa sababu hiyo ndio lifeline. Kile tu tunasema ni kwamba wanapotoa watu waangalia kwamba maisha ya watu pia haijaumizwa, lakini pia wale wenye wamekaa huko na wamekaa kwa njia ambayo si halali, tungeomba wasikie mwito wa serikali waweze kuondoka. Tumeanza kuona wengine wanaondoka kwa hiari, bila kusukumwa, bila mafurugano, bila nyumba kuchomwa. Tunataka kupongeza, lakini tunataka kusema ya kwamba tuendelee kuona ya kwamba tumehifadhi sio msitu tu ya Mau, tuhifadhi Aberdares, tuhifadhi Embobut, tuhifadhi Mount Kenya Forest, ili Kenya iweze kuwa na maji ya kutosha miaka zijazo, itengeneze mazingira yetu. Tunasikia absorber kubwa wa carbon dioxide ni miti na misitu. Na Kenya tumereduce our forest cover to 2%. It is not sustainable, na ndio unaona mvua imekuwa erratic katika sehemu mbalimbali ya Kenya. Kwa hivyo tunasema tunataka kuona ya kwamba tumehifadhi. Hata Wakristo wenyewe na Wakenya wote tunaomba sote tupande miti hata katika mashamba yetu, hata katika maboma yetu, ndio tuweze kuongeza green cover katika taifa hili, maana future yetu, climate change sasa ni reality ya ulimwengu yote, na lazima tuwajibike na sisi kwamba tunachangia climate change iweze kuwa tunaikiti ama tunadhibiti, kwa sababu tukiachilia basi Kenya itakuwa na dunia mzima itakuwa katika shida na taabu.